Polisi wanaendeleza operesheni ya kiusalama katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mwanahabari wetu Evans Asiba anatupasha kuhusu yanayojiri kwa sasa. Asiba.
Naam, Babu, uliyosema ni hakika kwamba operesheni hii ilianza wiki jana siku ya Alhamisi hapo hivyo, baada ya niseme tu kwamba mauaji yaliyofanyika katika shule hii ya Tot. Tulipo ni katika eneo hili la Tot ambapo kamishna wa eneo hili la Rift Valley Bwana Maalim Mohamed yuko hapa pamoja na kikosi kizima kile kinasimamia masuala ya usalama katika eneo hili la kaunti hizi tatu, Elgeyo Marakwet, Baringo na vile vile pia West Pokot. Lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na yule anayesimamia masuala haya Bwana Mohamed Maalim atuambie pengine hali vipi, na unavyoona kwamba hizo ni baadhi ya zile bunduki ambazo zimeweza kupatikana katika operesheni hii kwa siku saba, niseme tu kwamba kwa siku saba kufikia sasa hivi. Lakini hebu tuzungumze pia, tuambie mambo vipi. Ukianza tu kwa kujitambulisha, pengine tuambie, tunaona kwamba pengine kuna ile nafuu au ile kuonekana kwamba kuna kazi ambayo imefanywa na inaendelea bado. Hali vipi kufikia sasa hivi?
Asante sana Citizen. Majina ni Maalim Mohamed, Regional Commissioner Rift Valley Region ama Bonde la Ufa. Niko na Bwana GSU Commandant, GSU Commandant Bwana Kanja, na pia tuko na mwakilishi wa ASTU Commandant na Regional Police Commander wa Rift Valley Region, na pia niko na wenzangu wale kamati ya kaunti tatu ya Elgeyo Marakwet, West Pokot na Baringo, na pia zile special units GSU, ASTU, RDU na wengine. Kwa hivyo tuko hapa, vile mnavyokumbuka, tumekuwa hapa tarehe 8 wiki iliyopita na Mheshimiwa Waziri Dr. Fred Matiang'i, na akawa amepeana mwelekeo baada sisi kutangaza mambo ya curfew kuanzia tarehe 7 wiki iliyopita na itakuwa inaendelea mwezi mmoja. Ni kazi gani tumeweza kufanya kufikia sasa? Kwanza nataka niwaambie ya kuwa labda ni mapema sisi kusherekea kama walinda usalama, lakini pia lazima tuseme shukrani kwa walinda usalama wenzetu wale wamekuwa katika hii sehemu. Ni kazi ngumu, lakini lazima tutekeleze vile tunavyotarajiwa na Wakenya kama walipa ushuru. Kufikia sasa tumeweza kupata bunduki aina tofauti ya AK-47, ile tunasema G3 rifles na pia carbine rifle, kwa jumla 21 na risasi 13 katika hiyo muda wa wiki moja. Lakini vile tunavyojua, silaha haramu bado iko mikononi mwa wakora. Mfano timu ya West Pokot waliweza kutuambia kwa muda wiki moja, bali na kupata hizo silaha haramu, wameweza kujua majina ya zaidi watu 70 ambayo wanamiliki silaha kinyume na sheria. Kwa hivyo tunasema hivi, tunapeana nafasi watu waweze kujitolea kupeana hizi silaha haramu kwa serikali. Na itabidi tu hatuta sita kama serikali kuhakikisha kuwa pia tumeweza kutumia nguvu ya hali ya juu kuzipata hizo bunduki ambayo tumeambiwa ziko mkononi mwa hawa wahalifu. Jambo lingine, wakora ni wakora, wahalifu ni wahalifu. Wakati wameona hali ya walinda usalama wetu, wameanza kuweka pressure ya hali ya juu kuwafata mahali wako, wameanza kutoroka katika kaunti jirani ya Turkana na sehemu zingine za West Pokot. Kwa hivyo tukishirikiana kama kamati ya usalama hapa, tunataka kufikiria vile tutaweza ku-extend ama kupeleka mambo ya dusk to dawn curfew katika sehemu tatu ya Turkana County na pia West Pokot. Mfano hizo kaunti ndogo, moja ni Turkana South, nyingine ni Turkana East na ya tatu ni Pokot North. Hizo sehemu tatu pia tutapeana pendekezo iweze kuingia katika Kenya Gazette kuhakikisha ya kuwa hawana mahali pa kwenda kujificha, walinda usalama wetu. Na pia tunataka kufanya katika lugha ya Kimombo ile kuhakikisha ya kuwa tumeweza kuendelea kufanya hii operesheni katika sehemu zote ziko na silaha haramu. Ndio maana tunalenga sehemu ya Turkana County na pia West Pokot. Na ujumbe itakuwa ni hiyo tu, ikiwa watu hawatatii amri ya serikali kurudisha silaha haramu, tutahakikisha kuwa pia tumeelekea huko kufuatilia hawa wahalifu.
Hebu pengine tuambie iwapo hizi ambazo mmezipata 21 pamoja na risasi hizo ni wamezileta wenyewe kwa kujitolea au pengine mna ile mbinu au mnaweza kuwafuata mkazichukua kutoka kwao?
Kwa sasa nataka nishukuru walinda usalama wetu na hata mpaka machiefs wetu na wale wananchi ambao wameshirikiana na sisi kwa sababu wametii wito wa serikali. Yeyote anamiliki silaha haramu kinyume na sheria uweze kupeana na serikali. Ile swali wananchi wameniuliza na wameendelea kutuuliza ni ya kuwa mara kwa mara tumefanya mambo kama hii ya operesheni kuzipata silaha. Je, baada ya wakazi wa Marakwet kupeana silaha, hakikisho ni gani ya kuwa watalindwa hawa na mali yao? Ile tunataka kusema ya kuwa operesheni ikifanyika tutahakikisha tume sustain hiyo amani. Mfano katika Kerio Valley tuna stretches kilomita 70, na vile tulikuwa tumesema wakati waziri alikuwa hapa, tutafanya kitu inaitwa sector deployment, kutoka sehemu fulani hadi nyingine, kuna mtu atasimamia. Ikiwa kutatokea pengo, wananchi hufahamiwa na hawa wakora, huyo ofisa wetu atakuwa tayari kubeba msalaba wake, kwa sababu tunasema kutakuwa na awards and sanctions. Tuta reward na pia tutakuwa na sanctions. Yule atafanya kazi ya kutupendekeza pendeza kama serikali na wafurahie, sisi tufurahie na wananchi, tutahakikisha ya kuwa mtu kama huyo, kuna njia mingi serikali kutunuku ile tunasema hata presidential honors and awards, those are officers tuta recognize, tutawa reward, na pia yule hata kuwa amefanya kazi zake. Nafikiria waziri na IG wakati tulikuwa hapa tumesema wazi, hakuna mambo ya transfer, na watu kufanya kazi yao kutekeleza kulingana na matarajio ya Wakenya kama walipa ushuru.
Pengine tunapohitimisha, tuambie iwapo kuna wale ambao wametiwa mbaroni na vilevile pia umuhimu wa niseme tu kwamba kafyu inayoendelea imesaidia vipi operesheni hii, na vilevile ni wangapi ameshikwa, na kama kuna mfigo ambao wameweza kupata wale ambao walikuwa wameibiwa, hali vipi kwa hilo?
Naam. Asante. Nilikuwa bado naendelea na mkutano, bado nilikuwa napata feedback from our colleagues in the three counties, lakini kufikia sasa zaidi ya watu 100 wameweza kushikwa katika sehemu mbalimbali ya hizo kaunti tatu ya Baringo, Elgeyo Marakwet na West Pokot. Tumeweza kunasa magari zile zinatumika, hatujui ni nini zinafanya usiku, 13 na pikipiki 14. Hiyo ni ujumbe ya kuonyesha kuwa watu bado wanakaidi amri ya serikali, na sisi tumesema usitafute uchokozi zaidi, kwa sababu ukipatikana wewe una mangamanga usiku, tutaona tu ni mhalifu wa kawaida, na mhalifu tunajua njia ya kupatana na yeye. Kwa hivyo ilani yetu ni hiyo, na tunasema ya kuwa bado mambo ya curfew inasaidia kwa sababu mwenye atatembea usiku ni mwananchi, mimi ni walinda usalama wenzetu. Mwenye anakubalika kutembea usiku ni hawa. Wewe ukitembea usiku basi kuna matokeo mabaya, na usijaribu.
Haya basi, Salim, mliosikia hao ni Uhioni samahani, Mohamed Maalim akituambia tu hali ilivyo katika eneo hili la Tot. Kwa jumla kaunti hii ya Elgeyo Marakwet unazoziona hapa hivi ni baadhi ya zile bunduki ambazo ameweza kuzipata kwa muda siku 7 ambazo amekuwa hapa kuhakikisha kwamba amechukua pengine kwa zile silaha zote zilizo katika mikono ya wahalifu. Lakini tutaweza tu kutengeneza taarifa hii katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji vipi kutakavyokuwa kumeenda. Kutoka kaunti hii ya Elgeyo Marakwet, kwako studio, mi Evans Asiba.